Mr. Speaker, nikianza wacha niseme ya kwamba kuna wakati ilifika Kenya hii nilikuwa na wasiwasi kwamba President William Ruto angetolewa kwa kiti, lakini kwa saa hii ni rasmi ya kwamba tuko na President William Ruto hadi 2032. Kwa hivyo saa hii hata hakuna haja ya kusema mambo ya one term ama two term, but saa hii ni kuambia president ya kwamba afanye kazi kulingana na nguvu na uwezo wake. President William Ruto ameweza kufungua nchi, na furaha yangu ni kwamba nikiona vijana wanasimama mbele ya kamera, wanauliza mapikipiki, wanauliza vitu ambavyo walikuwa wameendea State House, najua kuna president ambaye anafanya kazi. Yaani kijana ana prove ya kwamba alienda State House akapewa chenye alipewa, lakini haijamfikia. Huyo ndio the kind of the president that we needed. Na huyo ndio rais ambaye tulikuwa tunapigia kura. Lakini mimi niambie nyinyi vijana, mkuwe na akili jameni. Tusikuwe watu ambao tunalialia sana kama wamama. Kaa kama mwanaume bwana. Wacha kuanza kulialia sijui wewe unataka pikipiki yangu, unataka pikipiki yangu. Bwana, zungumzia kitu kingine kubwa bwana yenye imepita pikipiki. Uliza president gari sasa, umebaki peke yako. Wacha kushinda hapo kulialia mambo ya pikipiki kila siku ati pikipiki yangu. Wewe ulinunua pikipiki ukapatia president akuletee. Wacha ujinga kijana bwana. Wewe jipange, kuna watu wako na pikipiki huku nje. Kama unataka pikipiki, enda ufanye ukiendesha mtu pikipiki umpatie pesa.
Ng'ama
Hii mambo ya ati kila siku ukisimama ni pikipiki.
Huyu ni mlevi,
Kila wakati ni pikipiki yangu. Oh, pikipiki sijui nilienda huko nikapewa pikipiki.
huyu ni mlevi huyu.
Na ulikula mchele huko. Mbona hiyo usemi? Na mbona uambie watu ulipewa 2,000?
Yaani kama ok on ber kama ok ni pikipiki en makosea.
Mr. Speaker, wacha niende kwa mada mzuri sasa. Nataka nizungumzie mambo ya Moses Wetangula na Musalia Mudavadi na 30% ya Waluhya. Hii 30% ya Waluhya ilikuwa tupate 30% tukipeana 70% kwa serikali ya UDA ama serikali ya Kenya Kwanza.
Mano mar Olundi.
Hatukufikisha 70% ya kura ili tupate 30% yetu. Tulipea William Ruto 30% ya kura zetu, naye mgao wa serikali akatupatia 15%. Alafu sisi tumejitolea, tunataka tuwaambie Waluhya ya kwamba President William Ruto kwa saa hii haendi nyumbani. William Ruto is our next president for the next 7 years from now. Therefore, weka kura yako kwa Kenya Kwanza, ndio ikifika 2027 tutakuwa tunauliza 30% ya kura zetu 70%. Mtu amekuja Western anakudanganya kwamba sasa toka kwa serikali ya Kenya Kwanza, enda upige kura mahali ingine, alafu tena utakuja kuitisha 30%. President William Ruto ako na mipango mizuri sana na watu wa Western, lakini sisi tumekuwa vichwa ngumu, hatuna plan. Ni lazima tukae chini tujiulize tunataka nini. Unajua the problem with the Kenyans, they don't know what they want. Even these young people you are seeing, they don't know what they want. Hao wanataka serikali waambie tu kwamba tupite barabara hii. Lazima tukae chini kwanza kama watu wa magharibi tujiulize ni nini tunataka serikali itufanyie. Let us not just point fingers in the air. Let us point fingers at what we want to be done in our region. And that is basically what is going to help our people grow and our region to grow. Shida ambayo inasumbua vijana wetu hata Kenya ni kwamba hawajui wanataka nini. They don't know they want education. They don't know they want health. They don't know they want employment. Wako tu, hao wanasema tu one term, one term, one term, Ruto must go. Lakini hawataki kueleza ya kwamba sisi tunataka hii. President amepewa nafasi ya miaka 10 kulinda nchi. Hawezi deliver kila kitu kwa siku moja. Lazima apewe, anajua hii nitafanya hii muda, hii nitafanya muda fulani. Na kuna mambo mengi sana ambayo President William Ruto alikuwa anazungumzia wakati alikuwa na campaign. Alikuwa anazungumzia kuhusu industrialization, alikuwa anazungumzia kuhusu blue economy, alikuwa anazungumzia kuhusu value addition, alikuwa anazungumzia kuhusu education, alikuwa anazungumzia kuhusu medication. Hizi vitu zote President William Ruto hajatimiza.
Hatuwezi ambia Ruto aende nyumbani kama hajamaliza hiyo maneno. Hata ikifika 2032 kama hajamaliza, tutamwambia ongeza hii muda utupatie hizi vitu zote zenye umeitisha. Hatuwezi chukua mzigo ya William Ruto tupatie mtu mwingine. Amalize mambo ya blue economy, amalize industrialization, tupate mambo ya afya mzuri, ndio tuambie President William Ruto sasa wewe enda nyumbani. Asante Mr. Speaker.